Ushawahi kwenye maisha kuishi na mtu akawa anakupenda, anakuthamini, ila we hauna hisia naye na unamwona ni mtu ambaye hauna hadhi kabisa ya kuwa naye. Ila baadaye yule mtu uliokuwa unamdharau, unamwona kwamba si chochote, ndo anakuwa msaada mkubwa sana kwako na anakuwa mtu ambaye wewe ukiwa naye unajihisi kwamba una amani.
Oh my God!
Ndo kilichomkuta msichana Ivy. Ngoja nikusimulie ilipokuwa. Movie yetu inaanza, kuna kijana fulani anaitwa Toby akiwa ananyata polepole na kuondoka nyumbani kwa kina Ivy. Anakutwa na babake Ivy, anaulizwa wewe ni nani na umefuata nini humu ndani? Mara mfanyakazi wa kina Ivy wa ndani Boniface anakuja. Anamuonyesha Boniface kwamba ndo kamuingiza mule ndani. Mara Ivy anatoka, anasema mimi ni boyfriend wa Ivy. Babake anamwambia Ivy, unaweza kuingiza wanaume ndani? Kwa nini unafanya hivyo? Anasema na wewe Boniface umeshirikiana na Ivy ili kumleta huyo mwanaume ndani. Boniface anasema mimi, anakataa. Babake akampa adhabu Ivy kwamba hasitoke ndani kwa miezi miwili. Akamwambia Toby aondoke. Unajua kwa nini mpaka ilikuwa hivi? Ngoja nikusimulie. Ivy alikuwa anatoroshwa na Boniface ili aweze kwenda kukutana na mpenzi wake ambaye ndiye huyo Toby. Kabla hajafika mbali, wazazi wake wakamrudisha Ivy kwamba hatakiwi kuondoka. Anatakiwa akae ndani, hatakiwi kwenda kokote. Babake hataki Ivy atembee wala adhurule aende kokote. So alipomkuta kwamba anataka kutoroka, akamwambia hatakiwi kuondoka, inabidi abaki arudi ndani. Na kwa kuwa alijaribu kuondoka, asitoke ndani kwa muda wa mwezi mzima. Hiyo ni kama adhabu. Ivy alilalamika sana. Aliona kama babake anamuonea, anamfanya yeye kama mtoto mdogo, ila babake hakujali. So Ivy akarudi ndani. Alipofika ndani, Toby akampigia simu akamwambia, kwa nini haujaja na nimeshalipia kila kitu na nilikwambia nisilipie ukasema nilipie na uhakika kwamba unakuja. Ivy akamwomba sana samani mpenzi wake, akamwambia sitaweza kuja, nilikuwa nishajiandaa ili nitoke ila baba akanizuia na akaniambia sitaweza kutoka tena mwezi mzima, naomba nivumilie. Toby alifoka sana, akasema ni mahusiano gani haya ambayo mimi na wewe tunaishi? Tutakuwa hivi kama lini, mpaka lini kama sisi watoto wadogo eh? Na mimi na wewe tumejuana muda mrefu na tunakaa sehemu moja, sijakuona kwa miezi mitatu, tutaishi hivi mpaka lini? Akakata simu. Ivy akaongea na akamwambia rafiki yake, akampigia simu akamwambia Toby amekasirika sana, hataki kunielewa, anajua kwamba mimi sio tatizo, tatizo ni baba yangu. Boniface aliposikia vile akamwambia, nimempigia simu Toby, nimemwambia aje. Ivy akashtuka, akamwambia wewe Boniface, kwa nini unaweza kufanya hivyo? Akamwambia nimekuona, sipendi kukuona ukiwa na huzuni, kwa hiyo nimemwambia Boniface Toby aje, mimi ndo nitaweza kumuingiza humo ndani. Huyu houseboy anampenda sana Ivy. Akamwambia sawa. Basi baadaye Toby akaja, Boniface akaenda kumfuata. Alipofika akaweza kunyata pole pole mpaka akaingia ndani. Alipofika ndani Ivy akafurahi sana, wakakumbatiana pale wakaongea. Akamwambia amtoroshe, Ivy akakataa. Basi baadaye akamwambia basi amvumilie kwa muda. Wakaanza wenyewe kuvuana mashati. Kabla hawajafanya chochote, babake na Ivy akaja. Alipokuja akaingia ndani chumbani kwa Ivy, akahisi kama kuna kitu cha tofauti. Akaangalia kila sehemu ila hakuona. Baadaye akasikia harufu tofauti ya perfume na anatumia mwanae. Akamwambia, hii harufu ya perfume sijaipenda, kwa hiyo inabidi ubadilishe, ipo kama perfume ya kiume. Akasema sawa baba, nimekuelewa. Kipindi hicho Toby amejificha chooni. Simu ya Toby ikaita kule chooni. Babake na Ivy akamwambia Ivy, simu yako inaita. Ikambidi Ivy asimame aende chooni akachukua simu ya Toby. Alipotoka na simu ya Toby, babake akamwambia basi ngoja nikopeshe. Babake akaondoka. Ivy alipochukua ile simu akaanza kukuta vitu vya ajabu kwamba Toby anachati na mwanamke mwingine, ana mahusiano na mwanamke mwingine, wanatumia na picha za uchi na tayari washaenda hadi kutambulishana. Ivy akafoka sana Toby, alimfokea sana Toby na akamwambia kwamba kuanzia leo mahusiano yao yameisha hapo, hawezi tena kuwa na mwanaume ambaye anamsaliti. Akamwambia mimi nimekuvumilia kipindi kile chote ambacho wewe unapitia maisha magumu, unapitia shida kwenye familia yako, nilikuvumilia, nilikuwa na wewe sikuweza kukuacha. Wewe sasa hivi kidogo tu napitia misongo kwa baba yangu ndio umeamua kunifanyia hivi, unanisaliti. Akamwambia kuanzia leo mimi na wewe mahusiano yetu yameisha, naomba utoke. Akamfukuza Toby.
Ndio ile Toby ananyata ili aondoke, akakutana na babake na Ivy. So kilichopelekea Ivy akapewa adhabu ya miezi 2 na akanyang'anywa na simu asitoke mule ndani na akanyang'anywa na simu. So Ivy akaendelea kukaa ndani. Sasa siku hiyo mfanyakazi wao wa ndani Boniface akamfuata Ivy akamwambia, mimi sipendi uwe na huzuni, naomba basi tuongee. Ivy akamwambia, ah, niache tu Boniface. Akamwambia nimekuletea zawadi. Akaenda kumpa simu. Alifurahi sana Ivy. Akasema, Boniface, umewezaje kununulia hii simu? Tunajua na kazi yako ndio hivyo. Akasema usijali, mimi nimefanya chochote kwa ajili yako ili uwe na furaha. Na basi umeniletea simu, laini nitapata wapi? Akamwambia, ah, hicho tu usijali. Akamwambia laini yako hii hapa nimechukua kwenye simu ya baba, kwenye simu yako babako aliiacha pale, nikamwona nichomoe laini nikununulie na simu nyingine nikupe. Alifurahi sana. Alifurahi sana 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 Ivy. Zikapita siku kadhaa, rafiki yake akaja kumuona. Rafiki yake alipokuja kumuona akaanza kumsimulia, akamwambia yaani Boniface ananijali sana. Baba amenyang'anya simu yangu yeye akaninunulia simu mpya. Akasema oh, kumbe mimi nikajua si umenunua mwenyewe. Akamwambia hapana, Boniface ndo kaninunulia. Yaani ananijali sana. Rafiki yake akamwambia, unaona tu ni kawaida kwamba anakujali. Huwezi kujua kama labda anakupenda, akitaka kukuoa labda unaweza kukubali. Akasema hapana. Huyu anawezaje kunipenda mimi? Mimi na yeye hatuendani. Hatuko kwenye level moja wala klasi moja. Anawezaje kunipenda huyu mwanaume? Kwanza yani namuona kama nguruwe tu. Kumbe kipindi anaongea vile Boniface alikuwa chooni anafanya usafi. So aliposikia yale maneno akatoka. Moja kwa moja akapitiliza jikoni. Yule rafiki yake na Ivy akamwambia, unaweza kuhisi kwamba amesikia? Akasema sifahamu, ila nahisi, sijui, ila nahisi kama amesikia. So siku ya pili Boniface akawa amuongeleshi tena Ivy wala amwambii chochote. Ivy akaanza kumuomba samahani, nisamehe, niliongea vile sio kwa ubaya. Akasema hapana. Akaanza tena kumuita madamu. Akasema hapana, unawezaje kuongea na nguruwe? Akaambia nisamehe, mimi sikumaanisha hivyo, yale tu yalinitoka. Akaambia naomba unisamehe, naomba unisamehe. Akamuomba samahani pale. Basi ikambidi Boniface akajifanya amekaza, ila ikambidi amsamehe Ivy. Basi alipokuwa amemsamehe Boniface akiwa anapika, Ivy anaenda, wanakaa wote, wanapiga story. Hivyo ukaribu wao ukawa umekuwa mkubwa sana kati yao. Siku moja Ivy akamwambia Boniface amletee pombe chumbani kwake. Boniface akamwambia babako ile amekukataza usinywe pombe. Akamwambia naomba niletee, wewe si unanipenda au haunipende? Akasema nakupenda. Boniface akaenda kumletea pombe akampa. Ivy akanywa. Alipokunywa akamwambia Boniface njoo tunywe. Boniface akasema mimi sinywi pombe. Akamwambia njoo tunywe kidogo. Alipofika wakaanza kunywa, wakanywa pale, wakalewa, wakaanza pale wenyewe kucheza cheza, kufurahi, wakafanya ambavyo vilitakiwa kufanya. Basi wakafanya mapenzi. Asubuhi Boniface akaamka haraka haraka. Mamake na Ivy anamtafuta Boniface amuone. Anamtafuta amuone. Boniface baadaye mamake baada ya kutoka akakimbia haraka haraka jikoni. Alipofika Boniface akawa anatabasamu, anafurahia kilichotokea. Baada ya siku kadhaa Ivy akawa amepima akajikuta kwamba ni mjamzito. Rafiki yake akaja akamkuta, akamwambia wewe Ivy, hicho ni nini? Akamwambia mimi ni mjamzito. Mjamzito? Mimba ni ya nani? Akamwambia ni ya Boniface. Mamake akaja akamwambia Ivy, babako anakuita chini. Akasema sawa, nakuja. Akaenda chini akamkuta Toby amekuja. Babake akamwambia binti yangu, sio mimi nafanya yote na kuambia usitoke nje na maana yangu. Huko nje nina maadui wengi, kwa sipendi uzule zule ili uweze kuzulika. Akasema huyu kijana nimemfuatilia, anatoka kwenye familia nzuri, so unaweza kupatana ili muendelee na mahusiano yenu. Akamwambia baba, mimi na huyo hatujagombana wala hatujaachana kwa sababu yako. Tumeachana kwa sababu alikuwa ananidanganya pia ananisaliti. So nishasema mapenzi mimi na Toby yameishia hapo. Basi akaondoka, akarudi ndani. Ufika ndani rafiki yake akamwambia kwa hiyo tunafanyaje? Mamake akaja akakuta kile kipimo. Akasema wewe Ivy, una mimba? Akasema ndio mama. Kwani una mimba? Mimba umepataje wewe? Akamwambia ndio mama, nina mimba. Akasema babako akijua utamwambiaje? Babake akaja. Alivyoingia mule ndani akasema kuna nini mnasema mniambie? Mnataka kuniambia nini? Boniface naye akawa amekuja kuwaletea juice. Alipofika akasema una mimba? Akasema ndio baba, nina mimba. Mimba ni ya nani? Akasema ni ya Boniface. We Boniface pale alipokuwa akaanza kuchanganyikiwa.
Mzee akaambia sasa nisubirieni hapo hapo. Akaenda ndani. Alipoenda ndani akaenda kutafuta bastola. Alipofika hajaiona, mamake akamwambia Ivy, kimbieni kimbieni na Boniface kwa sababu baba yenu anatafuta bastola atawaua. Basi wakakimbia wakakimbia mpaka nyumbani kwa Boniface. Kwa hiyo Ivy ikambidi aanze kuishi nyumbani kwa Boniface. Alipofika kule Ivy akawa anasikitika, anamwambia Boniface, nisamee, najua nimekusababishia matatizo, nimekusababishia hadi umepoteza kazi yako. Akaambia usijali, mimi nitatafuta kazi nyingine, haya yote yanatokea. Akasema basi kama utaweza unaweza tu kurudi kwenu. Akasema nirudi kwetu kule ambako nilikuwa nafungiwa? Hapana, nitabaki hapa hapa, hata kama pana mazingira mabaya nitajitahidi niishi hapa, ila siwezi kurudi nyumbani. Akamwambia Ivy, yule ni baba yako. Akasema hata kama, ila siwezi kwenda kuishi kule. Akamwambia basi kaeni hapa wewe na mwanangu, mimi nitahakikisha kwamba nafanya kila kitu kwa ajili yenu. Siku zikawa zinaenda, Boniface, Ivy pamoja na mdogo wake Boniface anaitwa Anita wakawa wenyewe wanaishi zao kwa furaha tu. Ivy ameshazoea yale mazingira, anazoea mdogo mdogo na tumbo linaendelea kukua. Siku moja wamekaa zao nje wenyewe wanapiga story, Anita anapika, mama yake na Ivy akampigia simu Ivy akamwambia, vipi binti yangu unaendeleaje huko? Akamwambia vizuri. Vipi mjukuu wangu tumboni anaendeleaje? Akasema anacheza vizuri. Nikamwambia kuna chochote unahitaji, hebu niambie mwanangu, kama una chochote naweza nikakupa. Akamwambia mama usijali, mimi naishi vizuri, Boniface ananitake care kabisa, niko vizuri kabisa, hata usijali mama yangu. Akamwambia sawa. Akamwambia basi mama, kuwa na amani. Aya, mamake akawa kabla hajakata simu, mamake anajua amekata, akamsikia baba yake anamwambia, kila siku nakwambia uongee nao ujue wapi alipo, wewe upo tu unazunguka zunguka, hautafuti wapi alipo. Akasema hivi, mimi mbona najitahidi kuongea naye kwa upole ili uweze kumpata kiurahisi. Ivy akasikia kwamba mama yake anashirikiana na babake ili aweze kumpata. Akasema sasa hawezi kunipata, kumbe mama ndo anafanya hivi, hawezi kunipata. Akakata simu. Boniface akamwambia usijali, usijali, hawezi kujua tulipo. Basi sawa. Baada ya pale wakawa wameenda hospitali. Walipofika hospitali kwenda kuangalia hali ya mimba inaendeleaje, wakaambiwa kwamba Ivy anatakiwa awe anakula sana mboga za majani kwa sababu mtoto anakuwa mkubwa, so wajitahidi kula mboga za majani ili awe sawa. Ivy akasema sawa. Alipofika nyumbani, Boniface kampikia pale, anamlisha Ivy mboga za majani, Ivy anakataa. Anasema mimi sitaki bwana, mimi sitaki. Nimechoka kula hiyo mimboga, sitaki kula hiyo mimboga. Kwa nini mnilazimisha nile mimboga majani? Akamwambia daktari amesema kwa ajili ya afya ya mtoto. Mimi sitaki bwana. Mboga yenyewe kwanza mibaya. Akasema ona kwanza ninavyoishi, chumba chote kina joto. Yaani mimi ni mtoto wa tajiri kabisa ila naishi maisha kama haya. Baba yangu Mungu amlani huko aliko. Boniface anambia usijali, mimi nitatafuta kazi nyingine, tutaendelea, tutaishi vizuri. Akaambia yani Mungu amlani sana baba yangu. Yaani nilikusikia juzi unamuomba rafiki yako hela ya dawa. Yaani hata hela ya dawa hauna. Mimi mtoto wa tajiri hata hela ya dawa sina. Maisha haya yananiuma sana. Akaambia basi nisamee, mimi nitatafuta kazi nyingine. So baba yake na Ivy alivyoona ampati Boniface, akabidi atoe tangazo mitandaoni kwamba atakayempata Boniface anapewa milioni 200. Basi walivyoona ile tangazo, Ivy pamoja na Anita, Boniface alikuwa ameenda kwenye mihangaiko yake, wakaanza kumpigia simu. Wanapigia simu Boniface apokee, wanapiga simu mara akaja anakimbia. Akamwambia vipi? Akamwambia yaani nimekimbizwa huko na watu sijui hata wanataka nini. Ikabidi nikimbie hadi nije hapa. Akasema kumbe hujaona, akamuonyesha. Akasema babako anatakaje? Kwa nini anaweza kufanya hivyo? Mimi watu wanitafute kwa sababu ya milioni 200. Basi akamwambia ndio hivyo. Akamwambia nitafanya kitu ili baba asiweze kufanya chochote. Kuna kitu nitamfanyia baba, usubiri tu, usijali, nitakusaidia. Basi toka ile siku Anita ambapo aliona kakake anatafutwa kwa zile hela, alimchukia sana Ivy. Akamwambia Ivy, fanya uende kwenu, unamsababishia kakaangu matatizo. We kweli baba yako anaweza kufanya hivi kwa ajili ya kakaangu na mimi ndo nina kaka huyu tu. Fanya uondoke uende kwenu bwana. Fanya uondoke, nimesema. Kama kweli unampenda kakaangu, nenda kwenu. Basi Ivy alilia sana alivyoambiwa yale maneno. Ikambidi abebe vitu vyake aondoke. Boniface alitoka kazini amuone, akamuuliza ndugu yake, akamwambia yuko nyumbani. Alipofika nyumbani hajamkuta. Baadaye akamwambia tena yuko wapi, ndio akamwambia ameondoka. Akasema ameondoka, ameenda wapi? Ameenda kwao.
Boniface akaanza kumfuata kwenye bajaji zote, anamtafuta anamtafuta. Alipofika mbele akamkuta kwenye bajaji, akaanza kumuita, "Hivi unaenda wapi?" Sema naenda nyumbani, niache, nitaenda kokote ninakokujua, hata kama siendi nyumbani nitajua mimi naenda wapi na mwanangu. Akamwambia hapana, rudi. Akasema kwenu hamnitaki, nirudi kufanya nini mimi? Akasema nakuomba urudi. Akamlazimisha pale. Ivy akakubali, wakarudi. Aliporudi Boniface akaamua kwenda kufanya kazi barabarani ya kuuza biskuti. Akifika kule anavaa kofia pamoja na barakoa ili watu wasiweze kumjua. So alipofika ukatokea ugomvi kati yake na mfanya biashara mwenzie. Wakagombana pale. Baadaye yule mfanya biashara mwenzie akamtoa barakoa. Alipomtoa akamwona si ndio huyu kwamba ukimuona unapata milioni 200, akaanza kumkimbiza. Boniface akagongwa na gari. Alipogongwa na gari akapelekwa hospitali. Ile hospitali alipelekwa mara na Ivy akaja pale pale, uchungu ukawa umemshika. So akapelekwa chumba cha kujifungua, akanamuuliza nani wifi yake kwamba umempigia simu Boniface? Akasema ndio, ila apokei simu. Akasema Boniface, Boniface, kwa nini ananifanyia hivyo? Basi kule Boniface akawa anatibiwa, ametibiwa, baadaye alizimia akazinduka. Alivyoamka akaambiwa na dokta, simu yako ina message. Wakamsomea akamwambia, akasema ni mke wangu amejifungua, amesema yupo kwenye hospitali ya St. Gabriel. Akaambiwa ndo hapa. Basi yuko wapi? Naomba unionyeshe aliko. Akaambiwa, usijali tutakupeleka, pumzika kwanza. Madokta alivyoondoka akaanza kutafuta chumba cha mke wake mpaka akakipata, akaenda. Alipofika akaambia Boniface, umekutana na nini? Akaambia nimepata ajali huko nilipokuwa nafanya kazi. Watu walivyojua kwamba ndio mimi ambaye natakiwa nipelekwe ili wapate milioni 200, wakanikimbiza sana nikagongwa na gari. Akaambia oh, pole. Basi akaambia mtoto wangu yuko wapi? Mtoto wangu yuko wapi? Akasema dokta amemchukua, atamleta. Mtoto yuko wapi? Akaa kidogo dokta akaja. Alipokuja akawaambia kwamba mtoto wenu bahati mbaya amefariki. Wakaanza kulia pale, wakalia hivi, akalia, akalia. Akalia, akasema yote amesababisha baba. Mwanangu mimi asingeweza kufa. Hizo yote kwa sababu ya stress, sijui na mawazo nilikuwa nayapitia kipindi mjamzito. Alifoka sana, alilia. Akachukua simu akampigia baba yake. Mara baba yake akaja, akamwambia vipi mwanangu, nimekuja kukuona. Akamwambia wewe umefuata nini hapa? Nakuomba uondoke wewe mzee, mzee mbaya sana wewe. Umefuata nini hapa? Akaanza kumfokea. Babake na Ivy akawa anamuomba samahani, amemuomba samahani Ivy hataki. Mara akaja daktari akaambia mtoto wenu ameweza kuamka. Akasema kweli yeye, wakafurahi nakwambia. Yule mzee akasema oh, nashukuru mjukuu wangu amepona. Akamuuliza mjukuu gani? Mjukuu gani nakuuliza? Nimesema toka. Akamfukuza baba yake. Ivy na Boniface wakarudi kwao. Wafika wenyewe wamekaa zao, maisha yao yanaendelea kama kawaida. Ivy sasa ashampenda Boniface na wanaishi kama familia. Kaka yake akaja. Kakake na Ivy alikuwa ameondoka. Baada ya kuona familia yao haelewelewi, ikambidi aondoke. Alipofika akamwambia Ivy, inabidi tuirekebishe familia yetu. Inabidi umsamee baba, usamee kila kitu kilichotokea. Akamwambia siwezi, huyu mzee alionifanyia. Akamwambia sawa, kila mtu anakosea, msamee baba. Akamkumbatia pale baba yake. Basi babake akasema chanzo cha mimi kufanya yote ni kwa sababu nilitaka kukulinda mwanangu, sio kwamba nilikuwa nachukia sijui nini, nilikuwa nafanya vile kwa sababu ya kukulinda. Basi pale wakakumbatiana na movie yetu ya This I Promise ikaishia hapo.